Ili kila mtu ameona. Yaani ilikuwa ni shida. Na mimi nikuhakikishie kwamba kama ni utendaji, benchi la ufundi ya Simba jana limefanya kazi. Kwa sababu mwenyewe kama mpira umeuangalia, sisi magoli tuliokosa ni mawe. Naweza kusema 1.5 au mawili tu. Goli lilogonga mwamba na kuna mpira mmoja ambao waliupiga wale wenyewe kaja kuteleza afu shambuliaji wetu akashindwa kumaliza. Hebu angalia kosokoso walizofanya wale. Zaidi ya 5. Kwa hiyo inaonyesha kamati ya tendaji iko vizuri. Sio vizuri. Lakini kocha bado, kocha ni mzigo. Na kocha huyu mimi ni wataambia wana Simba wenzangu, wawe kiburi wawe kweli. Wasiposhauriana naye vizuri, hata robo finali klabu bingwa Afrika Mashariki, klabu bingwa Afrika tuwezi kufika.
Ah, mzee Mbodo.
Hata kama timu tulizopanga nazo ni dhaifu, mfumo wa upangaji na mfumo wa kubadilisha wachezaji, huyu kocha wetu bado. Timu yetu si inacheza kwa kila mchezaji kujitolea mwenyewe. Kama jana ulimwangalia Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma alimficha mpaka yule namba 6, namba 8 wao wale jamaa. Ambaye kila unapokutana, sababu Fabrice Ngoma na yule kiungo wa Ahli ambao walimchukua Sundown wamekutana zaidi ya mara 5 na haonekani kabisa. Hata Tostao jana naweza kusema beki wangu pia kwa namna moja au nyingine wametamba naye kwa sababu yule ni mtu hatari. Unaposema Tostao umesema serikali nyingine. Lakini jana pia wamejitahidi vijana kwa uwezo wao binafsi kutamba nao Tostao mpaka matokeo yamekuwa yale pale. Lakini kocha wetu sisi bado tuna kazi kubwa. Kocha wetu na hawa vijana wao ambao hawataki kocha laumiwe wala shauriwe wala wataki chochote kile, wao ndio wataka kumsifia Robertinho kwamba kocha mzuri na anafanya vizuri. Mimi binafsi katika hilo sipo. Huwezi kusema kocha mzuri, mechi ya kimataifa tujashinda hata moja msimu wote tumetoa suluhu na wale Wagana.
Kwa hiyo Mbodo, wewe unataka aletwe kocha mpya au kipi kifanyike? Kipi kifanyike kwa sasa hivi mradi Simba ivuke hapa?
Kwanza kwa mfano kama itakuwa tajiri yetu, kama atakuwa yuko vizuri atuletee kocha. Kama atakuwa labda kwamba yuko vizuri, hata Juma Mgunda pewe timu tumalizie hapa kwenye klabu bingwa tulipobaki. Maana hii mechi jana tayari ameshatutoa. Hii yani ina sababu ya kumungunya maneno. Huyu jana sasa ameshatutoa kwenye mashindano. Sasa kwenye klabu bingwa huyu asiachiwe. Haya mambo ya kusubiri tuumie kote, afu turudi kuja kufanya mjadala wakati tushatolewa sehemu zote. Huu ni ujinga. Na niliwaambia watu kwenye klipu za nyuma zilizopita huko kwamba huyu kocha atatubwaga kwenye mechi muhimu. Ndio mfano jana ameanza.
Unataka kusema kwamba mechi na Al Ahly ya marudiano ndio mwisho kwa Simba?
Kuna uwezekano mkubwa hata Shomari Kapombe akampanga namba 9. Huyu ampangi mtu kama wewe unavyofikiria kwamba huyu ana uwezo kwa nafasi hii. Yeye anapanga kwa yeye anavyotaka. Sababu unavyoamwacha namba 9 yako wote nje, unachukua namba 7 unamfanya namba 9. Ina maana mechi umepanga ushindi upate au umetafuta sare. Sasa tumefungwa ndo anatoa katikati hapa namba 7 anapeleka pembeni, anaweza namba 9 kuja kutafuta goli. Maana yake kwamba alijiandaa kwamba tupate athari kwanza. Alafu ndo walete watu wenye akili timamu. Nafuatilia mechi za Simba msimu huu nyingi, hata kwenye ligi Mtibwa wapi tunaanza kufungwa sisi. Alafu tunahangaika kutafuta kukomboa goli, alafu tuna nani tena kutafuta ushindi. Kwa nini kila siku tunaanza kufungwa sisi? Angalia mechi mbili za wa Zambia Power. Mechi ya kule tumeanza kufungwa sisi. Tukahangaika kutafuta magoli. Mechi hapa Chamanzi pia wametufunga sisi, goli ya pili akajifunga yule beki wao. Mechi ya jana pia lazima wageni waanze kuifunga Simba. Alafu timu kama unaambia kwamba kocha mzuri na ndani ya miaka 10. Mimi nikuombeni vijana wangu, mfanye kila inawezekana mpate Kisugu. Kisugu ni kijana wangu, Kisugu mzuri tu kwenye kuhamasisha, ila kuna vitu kama naogopa akisema labda ataachishwa kazi kwa hao wakubwa wake, basi sio lazima uongee. Ukinyamaza tu pia ibada. Hata Mtume, Kisugu ni Muislamu, hata Mtume ametuambia pia kukaa kimya pia ni ibada, hasa kama ukiwa huna la kusema. Hivi ni kweli Simba hii ndani ya miaka 10 hii sasa hivi ni bora kuliko Simba iliyopita yote? Alafu anapenda kuongea kutumia maneno ya dini. Kunu fa kunu nini? Sawa, usije ukakufuru. Wewe umeishia juzu ya kwanza tu. Huku unakoenda huku utatukana habari ya Mungu na ustaki lawama bure. Huku una elimu nayo, njoo tukusaidie. Usipende mara kwa mara unavyoongea hizi habari za mpira kutumia sana maneno ya Mungu. Isije ukaona unaongea sawa kumbe unatukana kwenye dini. Hili pia mumfikishie taarifa. Na hawa bodaboda. Bodaboda hili yeye inaelewa vibaya. Bodaboda hizi zinazoona mtaani kuna watu wanafanya kazi serikalini, taasisi mbalimbali. Wanazo bodaboda 10, 20, 30. Hii ni miradi kama miradi mingine. Sababu akisema bodaboda ni gusa mimi mwenyewe ninazo pikipiki ujue.
Lakini yeye kwa sababu akili yake inamtuma kila anayeendesha pikipiki, kila anayenunua pikipiki ni mateja kama wapiga debe. Hili pia mkamshauri vizuri. Bodaboda ni wapenzi wa Simba, wapo bodaboda, wapo na chama wa Simba na wanalipa kadi kwa wakati. Kwa hiyo ninavyosema mpira siku hizi umeingiliwa, hata bodaboda unaongea. Yeye anaongea kama nani Simba? Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally. Yeye anaongea kama nani? Kama nataka 20 point hadi point kwa mujibu wa katiba ya Simba. Msemaji wa Simba Kisugu? Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally. Sisi tuliobaki wote tunaweza kusema kwamba ni katika ile amshamsha tu, lakini hatuna kipimo cha kumwekea mwenzako judgment kwamba wewe usiseme. Alafu pia nina mashaka Kisugu katiba ya Simba hana. Hili mkamshauri pia. Naamini hawa viongozi wake wanayo wampe, kama hana hadi nitolee kopi, narudia tena. Nimpe. Naamini kama atasoma katiba ya Simba, hata maeneo mengine kipuuzi puuzi pia itakuwa hayatoi mara kwa mara. Wajua nikupe kitu kimoja sasa hivi usichokijua, Kisugu tayari amejiona kwamba kwenye Simba ni mkubwa, ni msemaji na ana uwezo kuzuia kundi fulani kusema chochote. Kisugu Simba hana cheo chochote. Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally. Kamuulize na hilo, wewe una cheo gani Simba? Na mkimhoji mnirushie klipu zake, ataje cheo alichokuwa nacho Simba. Mimi mwenzake makamu mwenyekiti tawi la Simba Mtoni kwa Ziada Silaha. Na hata kwenye uchaguzi uliopita Kisugu alikuja kwenye tawi langu na wagombea kuja kuomba kula. Anitajie yeye na cheo gani, iwe kwenye tawi, makao makuu au popote. Mpaka na mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Simba. Kisugu anapanga akisema asikilizwe, wakisema wengine wasisikilizwe. Mfikishieni taarifa. Ni kijana wetu. Kijana wetu tunampenda, tuna nini na wala tuna bifu nayo yote. Kama bifu ataileta yeye. Achague cha kusema isije akajivunjia heshima. Unajua maneno yakiwa mengi, dakika ya mwisho utakachosema inakuwa ni unafiki. Ndio maana hata mjukuu wangu Manara alikuwa mhamasishaji mzuri tu wa mpira, lakini akaenda akalewa madaraka, katukana viongozi, matajiri akina Mo wote hawafai, sijui nini. Dakika ya mwisho leo yule vifungo vinaambatana siku hadi siku, na amekaa pembeni, wameteuliwa vijana wanaendesha mpira.
Mzee Mbelwa, tuzungumze hii kidogo. Watu wanazungumza sana kuhusiana na beki zenu za pembeni, Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Watu wanasema kwamba kama amechoka hivi wale, mtu akiachwa ndio basi tena. Hivi unaonaje hao wachezaji wa Simba ambao wanazungumzwa? Wapo ambao wanakuambia kwamba wanasema kwamba usajili wa dirisha dogo ujao watafutiwe mbadala, au msimu ujao dirisha kubwa wasiwepo kabisa kwenye klabu ya Simba.
Kwanza nishukuru Mungu katika hilo, na haya niliyasema, lakini yale makundi ya kinafiki yale kwanza walinisomea niliposema kwamba beki zetu za pembeni na sehemu hii Simba wajisahau kwa muda mrefu. Kwa mfano kama namba 3 Shabalala amecheza mpira takriban miaka miwili mitatu mfululizo, hana mbadala wake wa kudumu. Yule ni binadamu, kuna kuumia, kuna kadi nyekundu, atacheza nani? Upande wa Shomari Kapombe wakamleta Israeli Mwenda. Pia kuna kipindi Shomari aliumia, Israeli Mwenda alicheza mechi nyingi tu na hakuna hata mechi moja aliyoharibu. Na hali kadhalika hata jana alipewa nafasi kwa dakika 10 au 15. Pia amecheza vizuri mpaka mpira unaisha, hakuna kosa hata moja iliyotokea kwa yule mtoto Israeli Mwenda, sababu na hivi vitu nilikuwa naviongea kila siku, lakini dakika ya mwisho tulikuwa tunazomeana. Sababu shida timu zetu sisi za Kiswahili, ukishaongea kweli kwanza unaonekana adui. Swala la kwamba hao wanaoongea sasa hivi kwamba Shomari umri umeenda, Mohamed Hussein umri umeenda, wako sahihi. Yaani hiyo wala usiwakatalie, wako sahihi. Na sehemu hii hata kwa mechi nyingi ukiangalia karibuni 90% makosa mengi yanatoka kwa hawa mabeki zetu wawili.
Hawana mbio, ukiwaacha ndio basi.
Umri ndugu yangu ni kitu cha mpito. Wale wana muda mrefu, afu wengine wale kama Mohamed Hussein na huyu Shabalala nani huyu Kapombe, hawa wameanza kucheza mpira tangu kwa udogo mno. Kwa hiyo ndani ya mpira wale sasa hivi ni watu wazima. Kwa hiyo wale ukimpata kocha, hata huyo mwalimu tuliokuwa naye, ukimpata kocha anatakiwa kwenye mechi 5, alau unachezesha 2, mechi 3 anapumzika, huku unaozoesha wale vijana kila siku nasema. Kwa mfano kama mechi ya jana, huyu Kapombe hakupaswa kufika hata dakika 45. Alitakiwa mpumzishe mapema, Israeli Mwenda acheze, huku kuna mkongwe mmoja Mohamed Hussein. Lakini bado kocha wetu ni kiburi na mbishi. Na siamini hata anapokaa kwenye benchi panachoangalia kitu gani. Kwa sababu kocha kama ni kocha lazima ufanye tathmini vitu yote, mchezaji mmoja baada ya mwingine, kuanzia kipa, mabeki wa kushoto na kulia, mabeki wa kati, midfield mbili za kati, mawinga wote na washambuliaji wa kati 9 na 10. Inatakiwa ufanye tathmini nani amechoka.
Lakini kocha tu sisi mgumu kujua nani amechoka, na hata mabadiliko yake yeye anafanya kihistoria tu. Kama ametoka nyumbani naamini wewe utaanza, mimi nitaingia. Hata kama uko kwenye form wewe utatoka tu. Na hicho ndio alichokifanya jana, kwamba ametoa watu kina Kibu ambao wako kwenye kiwango cha juu, analeta kina Onana, kina John Bocco, ametoa watu kama kina Miquissone, amekuja kunitoa. Unajua, mfano nikwambia kitu kimoja, mtu kama alivyo kwa Chama. Chama timu nyingi za Afrika ikiwemo na Ahly wenyewe wanavyocheza na Simba, Chama yuko ndani, huwa wanakuwa na tahadhari nyingi sana, kwamba kwa namna moja au nyingine wanamogopa na anaweza kubadilisha matokeo hata kwa dakika moja. Lakini kakimbilia kumtoa Chama, kamwacha Saido. Saido ambaye kiumri huwezi kumfananisha na Chama. Na hata kwa mfumo wa faida Simba, Chama na Saido, nani ana faida Simba? Chama ametupa mataji mangapi? Hata unaposema Simba imeingia robo finali mara 4, tuko na Chama. Saido si tumemchukua mwaka jana tu kutoka Yanga, sio akaja huku dirisha dogo. Lakini kocha wako ana tabia ya kuogopa wachezaji. Wale wachezaji wakubwa hata wakichoka, kocha hataki kuwatoa, na wachezaji vijana wapo wanafanya vizuri, hataki hata kuwapanga.